Unaendelea kutazama Sema na Citizen, ambapo hii leo tuko tunajadili masuala ya wafanyabiashara kuweka pesa zao na jinsi ya kutumia pesa. Na hapa kwa mfano, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia tuko na zaidi ya wafanyabiashara 50,000, lakini kulingana na takwimu kutoka katika shirika ama chama cha wafanyabiashara hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, ni 10% pekee ya wafanyabiashara hao ndio wanajua maswala wanapopata faida wanaekaje pesa zao. Na hapa niko na mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, hiyo asilimia ambayo wamepata kujua kuwekeza pesa zao ni ndogo sana. Nyinyi kama wale ambao mnasimamia wafanyabiashara mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba asilimia hiyo inapanda juu?
Kwanza kabisa Citizen TV, Shitabai na wenzako Nairobi, nataka kwa majina naitwa Martin Waliaula, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara na viwanda. Kwa swali lako ndugu yangu, kwanza na happy new year kwanza. Kwa swali lako ambayo nataka kusema Kenya ni mambo ya uwekezaji kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwanza sisi kama Chamber of Commerce members wetu ambao tuko nao ni zaidi ya 15,000. Na hao ni informal na formal SMEs wote across the board mpaka jua kali. Lakini asilimia ambayo tumeongea juu ni 10% peke yake ambayo ndio wanajua masuala ya kuwekesha pesa ama kuweka, kwa sababu tumewatrain. Lakini katika mikakati ukiangalia kama sekta za sehemu zingine kama India, China wamefungua shule nyingi sana za kutrain wafanyabiashara kwa mambo ya biashara. Sisi Kenya tujafika mahali hapo. Lakini katika uwezo wetu mdogo sisi kama Chamber of Commerce tunaendelea kuwa train mambo ya uwekezaji, mambo ya bookkeeping, kwa sababu uwekezaji itafanyika tu wakati huyu mfanyabiashara mdogo anajua mambo ya bookkeeping. Na bila kutokuwa mambo ya bookkeeping hatajua kuwekeza, hatajua kuweka pesa. The saving yake hataweza kufanya mambo ya saving. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunataka kushukuru serikali ya county imekubali kuwekesha. His Excellency the Governor ametupatia milioni 102 ya Nawiri Fund kupeana mkopo wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini katika proposal yetu katika through Ministry of Trade na sisi kama chamber tumesema hiyo fedha watenge asilimia kama 5 ya capacity building ya mambo ya uwekezaji, kwa sababu tuwezi peana watu pesa mko loan na wanachukua na wanakula ama anafanya na
Tukizungumzia swala la fund management, ni nini inawatatiza wafanyabiashara wasikuwe na swala hilo la kuhakikisha kwamba wanapata faida ndiyo waweke pesa zao na pia waendelee kupanua biashara hizo zao?
mambo ya fund management, mambo ni mambo ya kutokuwa na capacity building, kuelewa mambo jinsi ya vitu capacity, yani mse mambo ya uelewaji ya kuweka hiyo fund management, kwa sababu yeye itakuwa mfanyabiashara aelewe kwamba biashara na yeye ni tofauti. Wakati anafanya biashara na profit yake, hiyo profit anatakuwa ajue, hiyo profit anatakuwa atumie na pesa ya, atoe labor, atoe pesa ya capital na ingine ambayo amepata profit ya save. Lakini kwa sababu ya hiyo information hawana na hiyo capacity hawana, hiyo ndio inakuwa kizungumkuti, na hii ndio imekuwa challenge kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo na hata wengine. Lakini wale 10% tumesema wao ndio ambao tumependa through training, wameenda through equity training, corporate training, commercial banks hizi na including us as chamber. Lakini now because we have a devolved system, sisi kitu ambacho tumeomba serikali ya county kupitia Ministry of Trade to intensify training ya hiyo pesa, kwa sababu tuwezi kupea hiyo wakati tunapeana mikopo ndogo ndogo shilingi 10,000 20,000, huyu mtu apewe kwanza, apewe mafunzo ya kusave number one. Number two, ya kujua kwamba mambo ya bookkeeping, kujua kwamba pesa yangu nikitengeza biashara yangu ya profit itakuwa ni gani, naweka wapi, na pesa ya capital itakuwa wapi, na kulipa loan ni gani. Hiyo ndio challenge kubwa. Kwa hivyo sisi kama chamber tunasema lazima wapewe capacity building. Hiyo kitu challenge kubwa ya mambo ya uwekezaji na kuweka saving hiyo ni kwa sababu ya lack of capacity building. Lakini wakikuwa capacity build watajua kwamba mimi profit yangu nitakula kiasi fulani na pesa fulani niweke. Hiyo ndio itakuwa kubuild saving yao. Lakini kwa sasa vile ilivyo, wafanyabiashara wengi wadogo wadogo hawajui mambo ya saving.
Mwenyekiti, ni karibu miaka 60 tangu tujipatie uhuru. Umesema China wamepiga hatua sana.
Yeah.
Sisi tutachukua muda gani ili kufikia wale wafanyabiashara pia wapate hiyo elimu wakati wanapofanya biashara zao? Swali langu la mwisho.
Jambo la kwanza nataka kuongea ni kwa sababu ya willingness. Willingness na policy gap. Ukiangalia mambo ya policy gap, kwa sababu the country, hiyo policy yetu katika Ministry of Trade and Investment haijakuwa na mkazo sana mambo ya kutrain. Na kuna institution of course, kuna institutions za kutrain kama Kiridi, kama KIE zina train including na chamber na hata sisi pia, lakini mambo ya investment government kupambu pesa kwa hiyo mashirika hakuna. Na hiyo ndio inafanya kwamba hayo mashirika haiwezi toka nje kupeana capacity kwa hao watu, kwa wafanyabiashara. Lakini kama government inaweza peana saving some money to those institutions, ikapeana Ika build more institution. Kwa mfano kama county, we require an institution that can capacity build wafanyabiashara wadogo wadogo, mambo ya uwekezaji, mambo ya loan, mambo ya saving na mambo ya kuchukua mikopo na kulipa, kwa sababu pesa ambayo unapewa ya mkopo lazima ulipe, na hiyo ni pesa ya wenyewe, lazima ulipe. Kwa mfano kama Hustler Fund, Hustler Fund lazima tulipe, uchukue na ulipe, si pesa ya bure, lakini tupaene watu capacity building. Hiyo ndio tunaomba.
Ni mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa katika kaunti ya Trans Nzoia Martin Waliaula akisema kwamba yale matatizo ambayo inakabili wafanyabiashara, haswa wafanyabiashara kuweka pesa zao ambazo wamezipata katika biashara ni kukosa kupatiwa mafunzo. Hivyo basi pana haja kwa serikali kuhakikisha kwamba mafunzo hayo yanaletwa hata katika maeneo ya mashinani. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.